Utabiri wa kuanguka ama kuporomoka kwa dola ya Israeli. Nadhani ilikuwa ni mwaka 2018 kama sijakosea. Na wakati huo nilikuwa nimekuja na taarifa mbalimbali kwenye khutba niliyoitoa, ambazo taarifa hizo nilizikusanya kutoka kwa wataalamu wa Kiislamu na hata wasiokuwa wa Kiislamu, ambao wote kwa umoja wao, licha kwamba wengine wanajuana ama hawajuani, ama wanakubaliana ama hawakubaliani, lakini kwa hili walikuwa wanazungumza kitu kimoja, yani kwa lugha za Kizungu wanasema like they were reading from the same script. Ni kama kwamba walikuwa wameandikwa kitu wote tunakisoma, japo wako nchi mbalimbali, wako nyakati mbalimbali, lakini walikuwa wanasoma kitu hicho hicho tu basi. Na wote walikuwa wanasoma nini? Walikuwa wanasoma kwamba dola ya Israeli inakwenda kuporomoka ifikapo mwaka 2022. Kuna watu wengine walikuwa wakichukulia hadithi kama zile kama ni mzaha ama ni utabiri usiokuwa na misingi yoyote, lakini wale wataalamu walikuwa wakizungumzia jambo kama hili walikuwa wana sababu za utabiri kama ule walikuwa wakiuzungumzia. Sina haja ya kurudia taarifa kama hizo ambazo kwa sasa zimeshakuwa ni maarufu, zinajulikana, kwa sababu sasa watu wengi wanazielezea taarifa kama hizo kulingana na haya matukio, kwa sababu 2022 na sasa sisi tuko 2023 ambayo imeisha tu jana, ndio tuko hapo hapo. Nini ule mwaka unapoambiwa ama ile tarehe, yani sio lazima iwe tarehe ni hiyo hiyo, yani jipatie nafasi angalau hata ya miaka mitano kuona ile mabadiliko, kwa sababu haya ni mabadiliko makubwa, si mabadiliko madogo ya kuweza kufanyika, yani baina ashiyatun wa duhaha, baina usiku na mchana, inakuwa sio hivyo. Lakini sasa nafikiri wale waliokuwa na wasiwasi kwamba 2022 ndio tarehe ya kuporomoka kwa dola ya Israeli na walikuwa na kejeli wakati ule, nadhani sasa wengi wao wataanza kubadilisha mawazo, wataanza kuona kumbe ile maneno kwa kusema sekana ilikuwa ni kweli. Maana sasa tunaanza kuona dalili na ishara nyingi sana ambazo zinaashiria. Na ndio nikasema mada nitakayozungumzia leo ni nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa umma Palestine imekaribia, kulingana na hizi viashiria na hizi dalili ambazo sote leo tunazishuhudia. Leo sitokuwa nazungumza mazungumzo mapya au habari mpya. Leo ni kuangalia tu hizi hizi habari tunazozijua sote ambazo wengi wetu naamini tunazifuatilia, lakini ni kujaribu kama wanaosema to put dots on the letters, yani wad'u an-niqat ala al-huruf. Yani hilo tu basi ndilo nitakalokuwa nalifanya leo. Sasa napenda mwanzo kabisa tupate tabaruku sote kupitia maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndiyo maneno yanayotumika kwa kipindi hiki, kwa sababu yanakwenda kugusa maudhui tunayokusudia moja kwa moja. Aya zenyewe zinapatikana katika suratu Al-Isra'i. Sura hii, suratu Al-Isra'i, ina jina lingine ambayo inaitwa Suratu Bani Israila. Ni sura ya Bani Israil. Kwa hivyo mtafahamu sasa ikiwa sura hii pia ina jina lingine Bani Israil, basi ni habari gani zinazozungumzwa hapo. Na humu ndani, mbali na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza sura hii kwa kuzungumzia aya kwanza kabisa kuhusiana na ile safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Isra wal Mi'raj, safari ambayo alitoka Maka akaenda Baitul Maqdis. Kwa hivyo hii sura inazungumzia habari za Baitul Maqdis, habari za mji mtukufu wa Al-Quds pamoja na nchi nzima ambayo ni Falastini, kwa sababu yote nchi nzima imo ndani ya hii aya iliyotajwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Kwa hivyo barakna haulahu maana ni msikiti uliobarikiwa pembezoni mwake, kwa maana ni nchi nzima ya Palestine inaingia katika alladhi barakna haulahu. Huu ndio msikiti, huu ndio mji na hii ndio nchi inayozungumziwa katika aya hii ambayo ni aya ya Isra, safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwenda pale Baitul Maqdis. Lakini mbele katika aya zinazofuata, na ndiyo kusudio langu katika kikao hiki, ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia waqadaina ila bani Israila fil kitabi, tumepanga tayari na tumeshatoa hukumu, tumeshapitisha hukumu, yani ndivyo itakavyokuwa kuhusiana na hawa Bani Israila. Na hii hukumu ambayo imeshapitishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au qadari yake hii imethibitishwa na imeelezewa fil kitabi. Tafsiri ya fil kitabi hapa katika Qur'ani, iko tafsiri nyingine katika kitabu chao cha Taurati. Zote mbili hamna tatizo, lakini ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao wao wenyewe watakuwa wanajua kama iko kwenye Taurati, lakini kwenye Qur'ani sisi ndio tunaiona ahadi hii inayozungumziwa Hapa kwenye aya hii ninayosoma hivi sasa. Ahadi yenyewe ni ahadi gani? Kwamba nyinyi Banu Israila, Mayahudi, kwa lugha nyingine leo wanaitwa Banu Sahayuni, yani Mazayuni, zote ni moja, yani Banu Israila, Mayahudi, Mazayuni ziko hapo hapo, usizitenganishe. Siku hizi kumekuja dhana mpya ya kwamba hapana, kuna vitu viwili tofauti kabisa, kuna Mayahudi, kuna na Mazayuni, ni watu wawili tofauti kabisa. Hapana, sio tofauti, ni matamshi tofauti, lakini mwisho wa siku zote zinashukia hapo hapo. Naam, tunakubali, tunaamini kwamba kuna vitu vinavyoitwa exceptional, yani kuna vitu ambavyo pengine yani hivi vinakuwa istisna, zimetolewa kando kidogo. Miongoni mwao wapo katika Masahayuni au katika Mayahudi au katika Banu Israil ambao fikra zao ni tofauti na wenzao. Wapo watu kama hawa, na sio sasa, hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia walikuwepo watu kama hawa, lakini huwa ni kidogo sana, huwa ni kidogo sana. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sote tunafahamu kwamba kulikuwepo msomi wa Kiyahudi ambaye alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwamini na akaslimu, ambaye anajulikana kwa jina la Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam amekuwa ni sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, licha kwamba yeye alikuwa ni Yahudi, alikuwa ni Banu Israil, lakini kwa kumwamini kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akawa ni sahaba kama vile walivyo masahaba watukufu kwetu sisi. Kila unapotaja jina lake tunasema radhiyallahu anhu Abdullah bin Salam, ambaye alikuwa ni Myahudi, kwa kuwa alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni yeye tu ndio alimfuata, Mayahudi wenzake wengine karibu wote, na huyo kwa ndiye msomi, alikuwa ni mwanachuoni wao. Lakini huyu Abdullah bin Salam yeye kwa kuwa ni Myahudi anazifahamu zile silka za Mayahudi wenzake na alikuwa anawajua vizuri sana. Na siku alipoamini yeye kwamba huyu ni mtume wa kweli, kwa sababu anasoma kwenye vitabu, yeye anajua sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na utabiri wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vitabu vyao vya Taurat. Huyu Abdullah bin Salam radhiallahu anhu alikuwa anafahamu vizuri sana. Kwa hivyo siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, yeye alikuwa ni katika watu wa mstari wa mbele kwenda kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti na masahaba wengine wa Ansar waliokwenda kumpokea kwa imani. Huyo alikuwa kwenda kumpokea kwa ajili ya kubaini na kuhakikisha na kujiridhisha kwanza kama huyu ni mtume wa kweli ama ni katika wadanganyifu wengine. Sasa alipomkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Salam alitaka kumkumbatia. Kuna watu waliona kwamba anamkumbatia kwa sababu yani kiongozi amekuja, watu wanampenda, katika wanaomkumbatia naye pia anakwenda kumkumbatia, lakini yeye alikuwa ana lengo lake la kumkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anajua kwenye vitabu alivyosoma kwamba katika mgongo wake sehemu fulani kuna alama ambayo inaitwa khatmu an-nubuwa, muhuri wa utume. Kwa hivyo katika ile kukumbatia, huku anapeleka vidole vyake kwenye mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akaigusa ile alama, akahakikisha pale pale kwamba huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza baada hapo baadhi ya maswali fulani ambayo kwa uhakika wa ilmu yake hakuna mtu anayeweza kujibu maswali hayo isipokuwa awe anapokea wahi. Na alipojibiwa akazidi kujiridhisha. Asubuhi akarudi tena nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na moja kwa moja akaja akachukua shahada. Lakini akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimeamini, nimebaini kwamba wewe ni mtume wa kweli kabisa, nimechukua maamuzi, nimepiga shahada mbele yako, na ninatamani watu wangu Mayahudi nao pia wakufuate, lakini ninavyowajua hawatakufuata. Ninavyowajua, nataka unisaidie ili na mimi niwasaidie watu wangu. Akatoa fikra jinsi awachukue watu wake waje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Salam akatoa fikra kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, nitawaita ama waite waje, wakifika hapa waulize kuhusu mimi, mimi nitakuwa nimejificha nyuma ya mlango, watakuwa hawanioni. Utawauliza maswali mbalimbali kuhusu mimi, watakavyokujibu mimi baada hapo nitajitokeza, nitawaomba sasa wakufuate, wachukue shahada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma ujumbe kwa Mayahudi kwamba nina kikao na nyinyi, nataka kukutana na nyinyi viongozi wa Mayahudi. Kwa hivyo viongozi wa Mayahudi wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku walioitwa, na walipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, nyinyi mnasemaje kuhusiana na huyu Abdullah bin Salam? Wakasema Abdullah bin Salam ni mmoja katika wasomi wa hali ya juu kabisa katika wanazuoni wa Kiyahudi Wanaoijua Taurati juu chini, usiku mchana, hata akiwa usingizini anaweza akaisoma na kuitafsiri Taurati anavyoifahamu. Na isitoshe ni katika watu wenye hikma na busara, wenye akili na maono mapana kweli kweli. Wanamsifu Abdullah bin Salam na ni sifa zake hizi. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ikiwa Abdullah bin Salam ameamua kunifuata mimi na kusilimu na kuchukua shahada, je, nyinyi mko tayari mumfuate kiongozi wenu huyu, mniamini mimi? Mayahudi wakamwambia haiwezekani Abdullah bin Salam kufuata wewe, kwa sababu huyu ni mtu mwenye busara kabisa, hawezi akaja akafuata mtu ambaye hatumjui ametoka wapi, ili Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maneno ya viongozi wa Kiyahudi. Haiwezekani kabisa akaacha yale mazuri aliyokuwa na yeye, ana kitabu ambacho ni cha Taurati cha Mwenyezi Mungu, aje mtu ambaye hatumjui anatoka wapi. Abdullah bin Salam ndio akafungua mlango akajitokeza, akamwambia, nimeyasikia yote mliyosema, lakini alichokisema Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimemfuata ni kweli kabisa, mimi nimemfuata, nimeshapiga shahada kuanzia jana, na ningependa na nyinyi pia mumwamini kwa sababu huyu ni mtume wa haki. Mimi nimeshabainisha, nimeshajiridhisha na nimebaini ukweli wake. Viongozi wa Kiyahudi hapo hapo wakamgeukia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, hivyo ulikuwa unachukulia ni kweli ile maneno kuhusu huyu bwana kwamba ana busara? Nenda kaulize huko nje mitaani kule, watu wote wanamjua Abdullah bin Salam ni mtu ambaye hajielewi, hana msimamo, leo hivi kesho hivi, anajulikana huyu. Hapo hapo hizi ndizo silka za hawa watu wanaoitwa Mayahudi au ni Banu Israila au ni Mazayuni. Aya za Qur'ani karibu zote zinazozungumzia sifa za Banu Israil ndio hawa hawa Banu Israili ambao leo wanaitwa Sahyun ama Wazayuni ama Mayahudi. Hata kama kutatokea wawili watatu wajitenge, sema hapana, sisi ni Banu Israila, sisi ni Mayahudi, lakini sisi si Mazayuni. Baadhi tu, lakini tusichukulie kwamba wote ni hivyo, kwamba kuna kundi moja tofauti kabisa la Mayahudi na Banu Israil na kuna lingine kando kabisa ambalo ni la Mazayuni. Hapana, wote wanashikana tofauti na kwa ni watu wawili watatu kidogo tu basi. Hii nataka iwe ni kama ni utangulizi wa kuweza kufahamu, kwa sababu ndani ya Qur'ani hakuna mahali panapozungumziwa Banu Sahyun, lakini aya zote za Qur'ani zinazungumzia Mayahudi na Banu Israil, lakini sifa walizonazo ndio sifa hizi walizonazo hawa Mazayuni, kumaanisha kwamba Banu Israil kwa mujibu wa Qur'ani ndio hawa Mazayuni ambao sisi leo tunawafahamu na tunawashuhudia. Kwa hivyo ahadi na hukumu iliyopitishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaoelezewa sisi hapa ni kwamba mtafanya uharibifu katika ardhi hii au katika mgongo huu wa ardhi. La tufsiduna fil ardi marrataini wala ta'alunna uluwan kabira, mtafanya uharibifu mara mbili na mtakuwa na ulwa na kiburi kikubwa sana. Nafikiri sina haja ya kutoa sherhe yoyote kuhusiana na hicho kiburi watakachokifanya, kwa sababu sote leo tunakishuhudia kiburi cha hawa Mayahudi ama kiburi cha Banu Israila ama kiburi cha nani, cha Mazayuni. Sote leo tunakishuhudia. Hii aya kumbe iko tayari, ilikuwa imeshateremshwa zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Sasa Allah akawaambia hii ndio ahadi yake. Fa idha jaa wa'du ulahuma, itakapofika ahadi ya mojawapo ya hayo maharibifu mawili mtakayoyafanya. Na tafsiri ya maharibifu mawili ni au neno maharibifu mara mbili, hii ni lugha ya Kiqur'ani, isimaanishe ama isifahamike ya kwamba mara mbili maana yake ni mara mbili, moja mbili. Lugha za Kiqur'ani mara nyingi hasa katika masala ya idadi, ile idadi inakuja inatajwa iwe ni mbili iwe ni tatu, lakini inaweza ikafunguka zikawa ni zaidi ya hapo, zikawa ni 4, 5, 6, 7. Yani hakuna ulazima kwamba mbili ni mbili tu, kwa sababu kusudio sio mbili, kusudio ni mara watakazokuwa wanafanya ule uharibifu. Na historia imethibitisha ukweli wa maneno haya kwamba maharibifu walioyafanya katika tarikhi ni mengi sana, ni mengi sana, lakini kila baada ya haribifu wanalolifanya au kila baada ya ufisadi wanaofanya inakuja hiyo ambayo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana, tunaleta ama tunakuleteni nyinyi miongoni mwa waja wetu uli ba'sin shadidin, wenye nguvu sana. Wakaja fajasu khilala diyar, Wakaja wakawaingilia na kuwavuruga vuruga katika miji yenu, katika nchi yenu na katika majumba yenu, kwa kuwaua na kwa kuwakimbiza na kuwafurusha, yani kuwaletea adhabu kali sana itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa waja wetu hawa. Hawa waja wetu wanaweza kawa ni waumini, wanaweza kawa pia sio waumini. Kila mmoja ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah anatumia waja wake kwa lolote analolitaka yeye. Na katika maskari wa Mwenyezi Mungu ni wengi sana, walillahi junudu samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu ana maaskari wake wengi sana, anawatumia kwenda kuadhibu wanaodhulumu. Anaweza akatumia maaskari wake katika minal mu'minina almujahidin kama ilivyo hivi sasa katika Gaza, lakini pia anatumia maaskari wake ambao ni waja wake wasiokuwa waumini kama ilivyotokea nyuma enzi za Nabuchadnezzar au Nebuchadnezzar kama wanavyoita wao, na enzi nyingine mbalimbali, au Hitler. Hawa wote ni katika maaskari wa Mwenyezi Mungu waliotumiwa kuja kuwaletea adhabu viumbe kama hivi vya Banu Israil kwa maovu na machafu na maharibifu waliokuwa wakiyafanya katika mgongo huu wa ardhi. Wakana wa'dan maf'ula, hii ni ahadi ambayo ni yenye kutekelezwa. Yani mlifahamu hili, kila mnapoleta uharibifu mjue mwisho wa uharibifu itakuja adhabu kupitia kwa waja wetu, kupitia kwa waja wetu. Allah bado hajateremsha adhabu yake yeye mwenyewe moja kwa moja, bado hii ni adhabu anayoipitisha tu kwa waja wake ili zionekane zile sunna za Mwenyezi Mungu ndizo zinazofanya kazi. Kisha anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuambia hawa Banu Israil, thumma radadna lakumul karrata alaihim, kisha tunawarudishia tena nafasi ili kuangalia mtafanya nini sasa. Yani mshaleta maharibifu, mshapata kichapo, sasa tunafungua tena milango na kuachia na kuangalia nini, kama mnahitaji pengine rasilimali mpya tunakuleteni rasilimali mpya, mnataka mali tunakufungulia milango ya mali, mnataka watoto, mnataka watu, zote sababu za maisha ambazo ni mzuri tunazifungua kwenu nyinyi. Tunaanza ukurasa mpya. Mtafanya nini mtakapoanza upya katika maisha yenu? Mkiwa mtarudia tena, ikiwa mtafanya vizuri, in ahsantum ahsantum li anfusikum, mkifanya vizuri baada kwamba sasa mmesharegeshewa mali na ulwa na nafasi na utajiri na kila kitu, mkafanya vizuri kama wanaofanya watu wengine, mnajifanyia nyinyi wenyewe vizuri. Lakini fa in au wa in asatum falaha, mkienda kuharibu mnajiharibia nafsi zenu nyinyi wenyewe. Sasa mjue kila mnapofanya tena uharibifu, fa idha jaa wa'dul akhirah, itakapokuja ahadi ya mwisho. Ahadi ya mwisho pia isimaanishe ama isifahamike ndio ya mwisho, hakuna tena nyingine, hapana, lakini ni ya mwisho baada ya tukio hili sasa, huenda mbeleni pia wakafanya tena. Na ndio maana sasa katika haya nitakayozungumza leo, hiki kinachoendelea pale Falastini hivi sasa, ambacho sote leo binadamu wote duniani leo hata wasiokuwa Waislamu wanakifahamu ya kwamba kinachoendelea pale hivi sasa ni kichapo kizito sana ambacho hawa Banu Israeli na Mayahudi wanakipokea. Hawajawahi kupata kichapo kama hiki katika kipindi cha zaidi ya miaka 75 kama wanavyosema wao wenyewe pia. Hivi wao hivi sasa wanashangaa, yani jamani, kulikoni sasa, nini kinachoendelea? Mbona hatukutarajia mambo kama haya? Lakini haya mambo sasa yanafanyika. Hiki ni kichapo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa safari hii Allah anatumia waja wake ambao ni mu'minuna mujahiduna fi Gaza, ambao ni Hamas kama wanavyojulikana. Hao sasa ndio junudullahi kwa wakati huu wa sasa sisi tunashuhudia wanateremsha vichapo ni vikali sana, ambavyo Mayahudi sio tu wanashangazwa, lakini wamechanganyikiwa hivi sasa, hawajui cha kufanya, hawajui pa kuanzia, hawajui hasa wamuite nani kuja kusaidia pale, kwa sababu kila mbinu za wao kusaidiwa wamezitumia. Wametumia misaada ya dola kubwa duniani kama wanaofahamu. Marekani imesimama pamoja nao, Uingereza imesimama pamoja nao, Ufaransa imesimama pamoja nao, Italy imesimama pamoja nao, dola za Ulaya ambazo ndizo dola zenye nguvu duniani kivita na kisilaha, dola za NATO zote zimesimama na dola hii ya Mayahudi. Wanapigana na dola ngapi? Hakuna hata dola moja wanaopigana nayo. Wanapigana na kikundi kimoja tu kidogo kinachoitwa Harakatul Muqawama Alislamia, Hamas, kikundi ambacho idadi ya wapiganaji wake haijulikani hasa ni ngapi, lakini wanaokadiria ni baina ya wapiganaji 20,000 mpaka 30,000, ambapo majeshi yanayopigana pale hivi sasa, jeshi la dola ya Israeli peke yake ni nusu milioni. Nusu milioni ya wapiganaji wenye silaha za kisasa hatari kweli kweli, silaha nzito za kila aina, za angani, za baharini, majini, za chini ya maji submarine, za ardhini, na mabomu ya kila aina, na zote wanazitumia silaha kama hizi. Lakini dunia inashuhudia wanachokifanya wao, wanakwenda kupiga majumba na kudondosha mabomu kwenye mahospitali, maskuli, kwenye makanisa, kwenye misikiti na kuua raia wa kawaida. Wengi wao wa raia wanaowaua ni watoto na wanawake. Na hili sasa, kwa uchafu mzito wa mauaji kama haya, imewafanya wao sasa waonekane na dunia mzima, hasa kule walikokuwa wakiungwa mkono upande wa magharibi au nchi za magharibi upande wa wazungu. Sasa hata wazungu wameanza kuwaona kwamba kumbe hivi viumbe ni mabeast, si viumbe vya kawaida. Beast manake ni minyama isiyoeleweka. Leo sote tunashuhudia kwamba wazungu wengi sasa wanatoka na ushuhuda wakisema kwamba kumbe sisi miaka mingi tumekuwa tukidanganywa, miaka mingi tumekuwa tukilishwa na kurambishwa uongo na udanganyifu, tukiaminishwa ya kwamba hawa Mayahudi Banu Israel ni Shaabullahi al-Mukhtar, the chosen people, ni viumbe waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu, viumbe vitakatifu, na kwamba wale wengine Mafalestina ni mabeast. Tulikuwa tukiamini hivyo miaka yote. Leo ndo tumeona ukweli, kumbe ni kinyume kabisa. Kumbe wao ndio mabeast na hawa wa Falastini ndio Shaabullahi al-Mukhtar. Picha imebadilika sasa. Hii ndio ishara ya kwanza ya nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mada niliyoichagua. Nusra ya Mwenyezi Mungu imekaribia pale, kwa sababu ishara ndio hii ambayo sasa dunia mzima inaona. Dunia sasa imebadilika. Dunia imethibitisha ya kwamba pale pana mambo ya kimiujiza yanayoendelea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Sisi tunaamini na tunashuhudia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndugu zetu walioko Palestine, Gaza, Hamas ni katika waliotajwa kwenye hii aya, hum yansuruna Allah, wao wanamnusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pale, kwa sababu hawana lingine wanalolitaka isipokuwa kuikomboa Baitul Maqdis ambayo ndio msikiti uliotajwa kwenye sura hii, na kuikomboa nchi nzima ya Palestine ambayo ndio iliyotajwa vile vile hapa, alladhi barakna haulahu. Usiseme wanapigania nchi, wanapigania Almasjidul Aqsa na wanapigania alladhi barakna haulahu. Lakini pia tunashuhudia kwamba hao wapiganaji wa Hamas, maandalizi waliokuwa nayo kabla ya vita yalikuwa ni maandalizi ya imani, maandalizi ya taatullahi, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, maandalizi ya kusoma Qur'ani, maandalizi ya kuhifadhi Qur'ani, maandalizi ya kuifanyia kazi Qur'ani. Katika wapiganaji wa Hamas karibu wote ni hufadhul Qur'ani, ni mahafadha wote. Katika vikosi vyao wanasema hakuna mtu kupanda daraja kwenda daraja nyingine mpaka amalize kuhifadhi Qur'ani. Ndio kwa hivyo kile unayemuona katika viongozi wa Hamas yuko juu, ujue huyu alihifadhi Qur'ani mwanzo. Lakini sio tu kuhifadhi Qur'an, wanaifanyia kazi na wana vikao wanavyoviita Jalsatul Qur'an, kikao cha Qur'ani. Jalsatul Qur'an, wanakutana vikosi kadhaa vya mujahidina hawa kuanzia min baadi salati al-asri, kuanzia wakati wa alasiri wakisha kuswali, hawaondoki kwenye kikao hicho mpaka wamalize kusoma Qur'ani msahafu mzima, kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Hakuna kushika msahafu. Wanakutana makundi au zile halakat, kila halaka wanakuwa wanasoma, kila mtu sehemu yake anasoma, akimaliza mwingine anaunganisha, mwingine anaunganisha, mpaka wanamaliza Qur'ani. Kiingia wakati wa swala magharibi, wanapumzika kidogo kwa ajili ya swala, wanarudi wanaendelea, wanakuja Isha, wanaswali, wanaendelea mpaka watakapomaliza, iwe ni saa 5 usiku ama iwe ni saa 6 usiku, lakini hawaondoki kwenye kikao hicho mpaka wamalize kusoma Qur'ani. Inaitwa Jalsatul Qur'ani. Ni mahufadhi, kila jopo wanalokaa hakuna anayeshika msahafu, wote ni mahufadhi hawa. Qur'ani imekaa kwenye vichwa vyao na ndio wanaoifanyia kazi.
Wanatekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kile wanachofanya, na wao ni binadamu. Kama kuna lolote wanalolifanya la kimakosa, basi ni kwa ubinadamu wao, lakini njia pana walioichukua na walioamua kwamba hii ndiyo njia yetu ni as-siratul mustaqim, ni njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametuelezea, na ahadi hii sasa sisi tunaanza kuiona, kwa kuwa ahadi hii ni ahadi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta waja wake. Waja wa Allah wanapoletwa hawaji kufanya mchezo, wakija wanakuja kwa ushindi ambao ndio inaitwa nusra. Kwa hivyo hii nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio inakuja, iko pale sasa. Lakini tukitizama kwa sababu za kibinadamu au kwa mitazamo ya kibinadamu hivi sasa, tujikumbushe ya kwamba hii dola ya Israel ya Kizayuni ilishawahi katika umri wake wa miaka 75 tangu kuasisiwa kwake, ilishawahi kupigana na nchi za Kiarabu kadhaa. Sasa tunafahamu mwaka 48, wakati dola yenyewe bado hata haijaasisiwa, ndio inataka kubuniwa, ni vikosi tu vya wapiganaji wa hawa Banu Israil, vikosi vya kigaidi, lakini walipigana na majeshi ya Kiarabu mengi sana, sio jeshi moja la majeshi mawili. Walipigana na jeshi la Misri, jeshi la Syria, jeshi la Jordan, jeshi sijui la Morocco, jeshi la Tunis, jeshi sijui la Arabu ni wapi, majeshi inaitwa majeshi ya Kiarabu. Na hawa wakati huo walikuwa ni kikosi tu basi. Wakayashinda majeshi ya Kiarabu moja baada ya lingine, moja baada ya lingine, yote wakaweka chini, wakasimamisha dola, wakapandisha bendera. Nchi za Kiarabu zote zilishindwa kuizuia bendera ya Israel isisimame mwaka 1948. Miaka minane baadaye, mwaka 1956, wakaenda tena wakaishambulia Misri ili isifikirie kuja kupambana na Israel. Siku kidogo tokenda wakaangusha Misri tena mara ya pili, miaka minane baada ya vita vya kwanza. Miaka mingapi baadaye? 11, 1967, nchi za Kiarabu ziliamua kwamba zijipange kwa ajili ya kwenda kuikomboa Palestine baada kwamba wameshaikosa. Nchi tatu zikaweka majeshi yao, nchi tatu kubwa kubwa za Kiarabu ikiwemo Misri ambayo ndio dola kubwa kabisa katika nchi za Kiarabu, pamoja na Jordan, pamoja na Syria, nchi tatu hizi. Lakini hizi tatu pia zikisaidiwa na nchi tatu nyingine za Kiarabu, Iraqi, Saudia, sijui na Tunis, kwenda kuzisaidia nchi tatu. Kwa maana hiyo nchi sita za Kiarabu zinajiandaa na kujipanga kwenda kuikomboa Palestine, kupigana na dola ya Israel mwaka 1967. Matokeo yake dola ya Israel ikazishambulia nchi sita za Kiarabu katika muda wa siku sita, mpaka vile vita vya mwaka huo vikapewa jina, vikaitwa vita vya siku sita, ndio jina lake. Mkisoma kwenye vitabu vya historia vinaitwa vita vya siku sita. Kwa Kiarabu wanasema harbul ayami sita, ama kwa Kizungu wanasema the Six Day War. Maana yake ni kwamba dola hii ya Kiyahudi ya Kiisrael ilikwenda kuzichapa nchi sita za Kiarabu kwa muda wa siku sita. Hii maana yake ni kwamba kila dola moja ya Kiarabu iliangushwa kwa siku moja. Dola nazungumzia yenye jeshi kamili, dola ya Misri iliyokuwa na ndege wakati huo za kivita zaidi ya 200, ambapo dola ya Israeli wakati huo ilikuwa na ndege za kivita zisizofika 100. Syria ilikuwa na ndege zake za kivita 150, Jordan na ndege zake zaidi ya 100. Ukichanganya ndege za nchi tatu za Kiarabu peke yake ni karibu ndege 500 zinapambana na ndege sijui 70 ama 80 za Israel mwaka 1967, na zote zikashindwa, zikaangushwa chini. Sasa baada ya vita hivi vya 67, Israel na dunia mzima ikajenga dhana kwamba dola ya Israel ni dola kubwa isiyoshindika, isiyoshindikana, isiyowezekana. Hakuna anayeweza kuishinda dola hii, ndio dola yenye nguvu kuliko zote. Na hii dhana ikalazimishwa watu waikubali, ikaingizwa kwenye mitaala, watu wakubali dhana kwamba dola ya Israeli ndio dola ambayo haishindwi kwenye vita. Wakitolea ushahidi kama huu unakubali moja kwa moja. Waambia sio tu dola moja, dola sita zinashindwa kusimama mbele ya Israel. Ni dola yenye nguvu kiasi gani? Sasa Waarabu wakaambiwa, ili na nyinyi mpate salama, njooni msaini mikataba ya amani na dola ya Israeli. Bila hivyo na vinginevyo nyote pia mtakuwa hamna salama katika nchi zenu. Ikafanya nchi nyingi za Kiarabu sasa kusalim amri na kwenda chini kwa chini. Ijapokuwa mwaka 1973, yani miaka 6 baadaye, nchi za Kiarabu zikaona hapana, tujaribu tena mara nyingine. Kwa hivyo zikajikusanya nchi tatu zile zile zinazopakana na Israel, Misri, Jordan, Syria. Masaa machache kabla ya vita, na ilikusudiwa wakati wa vita uwe ni wakati wa siri, Israel isijue, lakini masaa machache kabla ya vita havijaanza, nchi ya Jordan na aliyekuwa mfalme wa Jordan wakati huo mwaka 1973, yeye ni rubani wa ndege. Kwa hivyo hata hakuchukua rubani, alichukua ndege yeye mwenyewe, akapanda ndege ya kivita, akaruka, akapaa angani, akishuka ameshuka Israel. Hakupiga simu, alikwenda mwenyewe, na alipofika pale akamwambia Maisrael kwamba kuna jambo limepangwa kutoka Misri na Syria. Huyo akarudi zake. Sijui kama nafahamika hapa. Waisraeli wakaanza kuulizana, hii inakuwaje? Waarabu wafanya jambo alafu atoke moja aje atuambie, atupe siri. Ni kweli hivi ama huyu anatudanganya, ama anataka kutuchezea, ama kuna game fulani hapa wanataka kutuhadaa. Waka sasa wanaulizana. Lakini ule wakati ulipofika, mashambulizi yakaanza kutoka pande mbili, Misri kutoka kusini na Syria kutoka kaskazini. Ndipo Mayahudi wakaona kwamba du, kumbe ile habari tuliyopewa ilikuwa ni ya kweli. Sasa ndio wanataka kuact kwenye habari kama hiyo, lakini ikawa wamechelewa. Ikawa wamechelewa. Nimesahau kusema kitu kimoja kwenye vita vilivyotangulia vya 67 ambavyo nchi sita za Kiarabu zilishindwa. Matokeo ya vita hivyo ilikuwa ni kitu gani? Tukiipata hili ndio itatufahamisha zaidi matokeo ya 73. Baada ya vita vya 67, nchi za Kiarabu zilikosa maeneo. Wao walikusudia kwenda kuikomboa Falastini, lakini matokeo yake Falastini hawakuikomboa, lakini na nchi zao pia wakazikosa. Misri ilikosa katika ardhi yake sehemu ya Sinai. Sehemu ya Sinai ni kubwa mara tatu kuliko hiyo ambayo ni Israeli yenyewe. Jordan ikakosa ardhi yake inayoitwa West Bank, ukingo wa Magharibi. Ukingo wa Magharibi ni nusu ya dola ya Israeli. Syria ikakosa katika ardhi yake eneo linaloitwa Golan Heights, takriban ni robo ya hii dola ya Israel. Kwa hivyo nchi tatu zote zikakosa maeneo makubwa sana. Ukichanganya maeneo yote ya Sinai, ya West Bank na ya Golan, yani ni kama unatengeneza Israeli nne ambazo Israeli imeshinda kwenye maeneo. Ilikuwa ni ushindi wa kushindikiza. Sasa vita vya miaka 6 baadaye ambao ni mwaka 1973, Misri na Jordan na Syria walikusudia kwenda kurudisha yale maeneo yao yaliyochukuliwa. Sasa sio Falastini, sasa hawataki tena Falastini, Falastini hatuiwezi tena, ambayo ni imeshakuwa ni Israel. Sasa zile ardhi zetu tulizozikosa mwaka 67 angalau tukazirudisha ardhi zile. Ndio kwa sababu ya hivyo vita vya 73. Lakini yule mwenzao mmoja kaamua kutoboa siri, kwa maana yeye hiyo inaitwa West Bank hana haja nayo tena, ameshaiacha, sitaki tena kwa vita wala kwa amani, chukueni tu nyinyi. Sasa hao walioanzisha mashambulizi kusini na kaskazini, Misri na Syria, wao wakapata mafanikio. Misri ilichukua eneo kubwa sana la Sinai kwenye vita hivyo, kwa Sababu ilikuwa ni vita vya ghafla au walipata habari lakini hawakuziamini kwa mara ya kwanza. Na Syria nao vile vile wakawa sasa wanaanza kuchukua maeneo ya Golan. Lakini cha kushangaza ni kwamba nchi ya Syria ikaamua kusitisha vita kwa maamuzi yake yeye peke yake kabla hajashauriana na mwenzake ambaye ni Misri ambao wako vitani pamoja. Kwa hivyo ikawa sasa safu ya Waarabu iko ni wazi kwamba imeshapasuka tena mara nyingine, hawakuweza kuendelea. Jambo ambalo likamfanya kiongozi wa Misri wakati huo Anwar Sadat kuona kwamba haya maeneo ambayo tumeshawahi kuyachukua tutayakosa tena kwa sababu tumebaki vitani peke yetu. Tuliona tuko vitani sisi na wenzetu Syria na Jordan, kumbe sasa tumebaki vitani peke yetu. Maisraeli watakuja watatutafuna sisi kinyamnyam. Kwa hivyo Misri wakaogopea hilo peke yao, wakaona ni afadhali wao waende wakasaini mkataba wa amani na Israel. Ndio sababu ikawa Misri nchi ya kwanza katika nchi za Kiarabu kwenda kusaini mkataba na Israel, mkataba wa mwaka 1978 almaarufu Camp David. Hii ni historia ya kuweza kutupata sisi kufahamu haya mambo yanayoendelea hivi sasa. Kwa vita hivi nilivyovitaja, Israel inapigana na nchi za Kiarabu na majeshi ya Kiarabu yenye silaha kamili, na ilikuwa ikiwashinda wote. Kwa maana hiyo sasa ilipokuja habari kwamba ni vikundi sasa, Israel yani iliona hapa huu ni mchezo tu sasa. Huu ni mchezo tu basi. Kwa hivyo haikuwa na wasiwasi kabisa. Yaani sema ikiwa sisi tunaangusha nchi za Kiarabu zenye majeshi sawa sawa, hivi vikundi yani ni kama tukupiga nzi tu hivi kwa vidole, unavipiga tu basi. Walikuwa nao sasa wanaanza kujiaminisha, kiburi kimeshawajaa kweli kweli kwamba wanaweza kufanya chochote wanachotaka kufanya katika dunia hii na hakuna atakayethubutu kufungua kinywa chake ama mdomo wake kusema. Na sote tunashuhudia nchi zote zimewekwa chini, nchi za Kiarabu zimewekwa chini, nchi za Kiislamu zimewekwa chini, na nchi za Ulaya na Marekani zote zimewekwa chini, ziko chini ya Israel. Inachosema Israel ndizo wanazofanya wale wengine wote. Nyote mnashuhudia, nyote mnaona. Imefika wakati nchi za Ulaya wako tayari sasa wao kujinyima wao na raia wao ili kuwapatia Maisraeli, kama ni pesa, kama ni misaada. Mpaka watu sasa wanaanza kuona hivi nafanya sivyo. Miongoni mwao baadhi anayohoji kwamba hivi nafanya sivyo, siku ya pili haonekani. Kama alikuwa ni mbunge, siku ya pili ametolewa bungeni. Kama alikuwa ni senator, hayuko tena kwenye senate. Kama ni mwanasiasa, anasahaulika kwa kuhoji peke yake. Yani ile kusema tu kwamba jamani, hivi nafanya ni sawa, ilikuwa ni makosa. Hufai kusema, nyamaza, ingia chini ya meza. Hii ndio hali ambayo imefika. Yani wamehisi kwamba wao wameudhibiti ulimwengu mzima na wanaweza kauendesha ulimwengu kwa namna wanavyotaka, hawajali chochote. Eti kuna vitu vinaitwa Umoja wa Mataifa, sio kuna vitu vinaitwa UN resolutions, maamuzi ya Umoja wa Mataifa yanayopitishwa kwa nchi mbalimbali ambao wanatakiwa kuyatekeleza. Eti kuna maamuzi yote yanayopitishwa juu ya Israel alafu wakaja wakayatekeleza. Wanasema bullshit. Kila resolution ya Umoja wa Mataifa inayohusu Israel wanatupa pembeni, hazituhusu hizi sisi kabisa. Na kwa mfumo wa Umoja wa Mataifa, maamuzi makuu ambayo yanatakiwa yakishapitishwa pale na kwenye kikao cha umumi cha watu wote yapelekwe kwenye kule kunakoitwa Baraza la Usalama, ndio iwe maamuzi. Kwa mfumo wao kuna nchi tano ikiwemo Marekani wana haki inayoitwa haki ya turufu. Wakitumia haki hiyo maamuzi yanaangushwa chini, hata kama maamuzi yamepitishwa na nchi 199 katika nchi 200 za dunia wanachama wa Umoja wa Mataifa. Maamuzi hayo, nchi moja ambayo ni Marekani mwenye haki ya turufu akisema mimi siyataki napinga, nchi 199 wote wanaonekana kama mazuzu, maamuzi yao hayaendi mbele, hayafanyi kazi. Sasa Israel imekuwa ikitumia kura turufu ya Marekani nyakati zote hizo na dunia mzima inaona, lakini kila moja hasubutu kutamka kwamba jamani, hivi inafanyika sivyo, kwa sababu ukisema hivyo unajua nini kitakachojitokeza. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba hawa ndugu zetu wa Hamas wamechukua maamuzi.
Nataka kubadilisha dunia. Nataka dunia sasa ianze kuona vitu kwa uhalisia wake. Wakachukua maamuzi ya tarehe 7 Oktoba. Sote tumeshuhudia walichokifanya, ni kitu cha maajabu kabisa. Kitendo kile walichokifanya kimekwenda kuvunja mambo mawili makuu katika dola ya Israeli. Jambo la kwanza, imekwenda kuvunja ile inayoitwa haiba ya dola ya Israel ambayo haishindwi. Kumbe vijana wachache wanaweza wakapanda kwa juu bila hata kutumia ndege. Wanatumia tu sijui vitu gani vile wanaita agileta sijui vitu gani yani viparachuti vya vitambara vya kutengenezwa tu mitaani pale. Unapaa nazo, wanashuka upande wa pili, na nyingine wanachimba chini kule mahandaki, wanapita chini kwa chini kwa wanatokeza. Ni vitu kama hivyo tulivyofanya. Wakaenda wakavunja haiba na mahandaki ya chini kwa chini huko nje upande wa Israeli yanachomoza kwenye kambi za kijeshi. Kambi 12 katika siku moja walizivamia zote kwa wakati mmoja, alfajiri ya Jumamosi Oktoba tarehe 7. Kambi 12 zinavamiwa zote kwa wakati mmoja. Jumla ya wapiganaji wa Hamas waliofanya kazi hiyo ilikuwa ni vijana 1000. Vijana 1000, kambi ni 12, sema kambi 10, vijana 1000, ina maana kila kambi vijana 100 tu basi. Hayo yote yaliyofanyika ni vijana 100 kwenye kila kambi moja ya kijeshi. Wakaingia kwenye kambi za kijeshi, ndio maana wakapata wale wanajeshi wakachukua mateka, mpaka leo uko nao. Walipata wapi wale mateka? Kwenye kambi zao asubuhi mapema kabla hawajaamka. Hii ya kwanza, kiburi cha Israel kilivunjwa kwamba ni jeshi lililoshindwa, wamekwenda kuchukua wanajeshi ndani ya kambi zao, miongoni mwao ni majenerali wakubwa kabisa. La pili, tunaambiwa na tumeaminishwa kwa miaka yote kwamba shirika la kijasusi la Mossad la Israel ndio shirika lenye ujuzi wa kila kitu katika hii dunia. Watu wengine wanalifananisha na Mwenyezi Mungu, wal billah. Kama vile Allah anajua kila kitu na Mossad nayo inajua kila kitu kinachofanyika. Yaani hata ukikohoa pale Mossad inajua, ukikojoa pale Mossad inajua. Imeonekana kwamba kumbe Mossad walishindwa kujua kwamba hili jambo linakwenda kufanyika tarehe 7. Jambo lile lilivyokuwa kubwa si jambo la kupangwa jana kwa leo. Ni jambo ambalo limepitia mikakati ya siku nyingi sana. Sasa katika harakati zote hizo nyie mkashindwa kuona, maanake kumbe Mossad hamna kitu, ni gamba la yai tu. Ndio ukweli, ndio uhalisia wenyewe. Kumbe haya yote tunaambiwa si ukweli kabisa. Tumekuwa tukidanganywa na kuaminishwa uongo miaka yote. Yameendelea na yamefanyika iliyofanyika. Sasa imekuwa ni aibu na fedheha kwa mtu mwenye heshima zake. Anapopatikana na aibu anachutama, anaangalia njia nyingine ya kuficha aibu yake. Kwa mtu mwenye kiburi sasa inakuwaje? Inakuwaje? Ndio dola ya Israeli sasa inakuwaje? Kaja na jeshi lake sasa, kapanga vifaru vyake, kapanga askari wake nusu milioni, kaleta vifaru 500. Vifaru 500 ni vingi sana, hawa hawana hata kifaru kimoja. Kaleta na ndege za kivita 100, ndege za kivita zenye kudondosha mabomu mazito mazito. Hawa hawana ndege hata moja, hawana hata silaha ya kutungulia hizo ndege pia. Kwa hiyo ukija na ndege maana yake unakuwekea mgongo tu basi. Sote tumeshuhudia wakaja na ndege zao wakapiga wakapiga wakapiga, matokeo ni yale tuliyoyaona sisi. Wameua raia wengi sana wa Palestina, zaidi ya watu 20,000. Wamevunja majumba mengi sana, mengi sana. Takriban nusu ya Gaza wameichafua, wameivunja vunja. Mpaka wenyewe wakaona sasa tumeshamaliza, sasa ni zamu ya kuingia chini. Wakaja na vifaru vyao 500. Awamu ya kwanza manake ni vita vilipoanza vya ardhini mpaka siku walipokuwa na mikataba ya kubadilishana mateka. Hii ni awamu ya kwanza. Katika awamu hii ya kwanza vifaru 500 vilivyoletwa, vifaru 360 vilivunjwa. Walihitaji nafasi inayoitwa mazungumzo ya kubadilishana mateka ili angalau watoe vifaru 100 na ngapi vilivyosalia. Bila hivyo vyote vilikuwa vinakwenda kurambwa. Wakapata nafasi hiyo, mazungumzo yakaendelea, pakabadilishana mateka, lakini masharti ya ubadilishanaji ilikuwa ni masharti ya Hamas, kikundi kidogo sana, na ilikuwa ndio masharti yaliyokuwa yamewekwa kuanzia Tarehe 1 ya vita vilipoanza, dola ya Israel imeingia vitani ikiwa na malengo mawili. Lengo la kwanza kuimaliza Hamas, lengo la pili kukomboa mateka wetu. Wamefikia malengo yao mawili. Dunia mzima imeshuhudia kwamba nyinyi Mayahudi lengo lenu la kwanza la kuimaliza Hamas bado hamjafika, imebidi mfanye mazungumzo ya amani. Na lengo la pili la kukomboa mateka wenu pia hamjakomboa, mliwapata mateka kupitia mazungumzo, na hiki ndicho mlichokuwa mmepangiwa na Hamas from day one. Hamas ilisema kuna njia moja tu ya kupata mateka, mazungumzo yasiokuwa moja kwa moja, tupatane, lakini kwenye mazungumzo hayo tunaweza tukabadilishana mateka kwa namna mbili. Namna ya kwanza, tubadilishane mateka wote jumlatan wa tafsilan, yani mateka wenu wote walioko hapa tuwatoe, lakini na nyinyi mtoe wafungwa wetu wote walioko kwenye magereza yenu mliowakamata ambao ni mateka vile vile, yani alkullu fil kulli, wote na nyinyi wote. Hii njia ya kwanza. Njia ya pili ni kwenda kwa awamu kidogo kidogo. Basi Mayahudi waliona ile kidogo kidogo ndio mzuri kwa wao, wakasema sisi tunataka ile kidogo kidogo, basi hamna shida, kidogo kidogo basi. Lakini kidogo kidogo sema yani tunakwenda moja kwa moja, yani nyinyi leteni moja na sisi tunatoa moja. Hamas wakamwambia sawa, moja kwa moja, lakini tunatoa masharti, mkishindwa hii ofa hii tunaifuta. Sharti lenyewe tunawapa masaa 6, tunawapa masaa 6, mtoe moja na sisi tutoe moja. Kwa hivyo kwa awamu ya kwanza ya hiyo moja moja tuanze tuseme na watu 15 na nyinyi watu 15, lakini masaa 6, ndani ya masaa 6 kuwe kwanza hakuna ndege, hakuna mashambulizi, na tuone hawa watu wanakuja. Masaa 6 yakipita tumeona kuna shambulizi lolote ama hamjaleta watu, ofa hii sisi tunaitoa, hakuna tena ofa. Hamas ndio wanaweka masharti, sio Israel. Naam, masaa 6 yakapita, Hamas ikatoa tangazo kwamba ofa yetu tumeiondosha, our offer withdrawn. Sasa unarudi tena baadaye, tunataka tupange tena. Sasa kama ni kupanga upya, sasa ni 1 kwa 2. Sisi tunatoa mtu mmoja, nyinyi mnatoa watu wawili. Tunatoa watu 15, nyinyi mnatoa 30. Tunaweka masaa 6 mengine. Masharti ni yale yale. Msipotimiza, msipofuata, ofa inakuwa withdrawn. Mara ya pili pia masaa 6 yakapita, Hamas wakatangaza kwamba ofa imekuwa withdrawn. Siku ya pili wamerudi tena Mayahudi wanataka sasa tuanze kazi ya kubadilishana. Kaambia hamna shida, sisi formula yetu ni ile ile, tunatoa masaa 6, lakini sasa tunaweka 1 kwa 3. 1 kwa 3. Tunatoa watu 15, mnatoa watu 45. Na masaa ni 6. Ndani ya masaa 6 ifanyike. Isipofanyika, offer withdrawn. Hii mara tatu ndio Mayahudi wakaenda mbio kweli kweli. Walijipanga sawa sawa kwamba jamani, hii fursa tusikose. Hawa jamaa kila tukichelewa wanafanya nini? Wanapandisha ile inaitwa ceiling of negotiation. Mazungumzo yao wanapanda juu, itakwenda 1 kwa 3, itakwenda 1 kwa 5, kisha baadaye ndio wakaharakisha, ikafanyika mabadilishano ya mateka kipindi hicho, nyote mnakumbuka, ambayo ilifika sasa ni 1 kwa 3. Na 1 kwa 3 Hamas wakaweka tena masharti, iwe hii ni awamu ya watoto na wanawake. Hii ni sharti ya Hamas, sio Maisraeli. Na walikuwa na malengo yao, kwa nini wamesema hivyo, na dunia itakuja kujua kwa nini. Na ikawa hivyo, watoto na wanawake 1 kwa 3. Sasa leteni basi hao wanawake na watoto wote mlionao ni wangapi, tupige hesabu na sisi tufanye hesabu. Hamas ambia haiendi hivyo, haiendi hivyo. Sisi ndio tutatoa taarifa, tutakwambieni saa fulani tutaleta watu 10 na nyinyi mtoe watu 30, tuwaone hao 30 mwanzo. Hivi ndio wanavyokwenda. Na ikawa hivyo. Ndio maana ule ubadilishanaji ulichukua siku 6, nyakati tofauti tofauti, wanakuwa wanakuja kidogo kidogo. Yote haya ni masharti ya Hamas.
Mengi sana yalikuwa yanafanyika wakati hutaturuhusu kuingilia katika hizi details, lakini haya masharti yaliyowekwa na Hamas ni ishara nyingine hii ya kwamba ushindi wa Allah na nusra ya Allah imekaribia. Wasingeweza kuweka masharti kama walikuwa hawana nguvu. Siku zote anaweka masharti ni mwenye nguvu, na Mayahudi wao wanalijua, waliona kwamba wao ndio watakaoweka masharti kama wanavyowekea Waarabu wote masharti, lakini wamefika kwa Hamas wakakuta hapa tumefika katika kigogo kigumu kabisa, mbio zote walizokwenda. Na hii awamu ya tatu ama mazungumzo ya tatu ambao ndio waliokubali, ilibidi Waisraeli waombe kutoka Marekani sasa kwamba hili jambo sisi tunalitaka. Wanaomba wao. Hamas ilikuwa wameshaondoka kabisa, hawataki tena. Ikawa sasa ni nguvu za Amerika kushawishi Qatar na Misri, waambieni Hamas. Israeli hazungumzi na Hamas moja kwa moja, Amerika hazungumzi na Hamas moja kwa moja. Kwa hivyo kila mmoja anazungumza kwa mwingine. Anayezungumza na Hamas ni Qatar na Misri. Hamas wakamwambia tunakubaliana, tunaendelea na hii shughuli. Ilikuwa ni muda wa siku 6. Waliwaambia siku mtakapoamua kuvunja ukimya wala hatutazungumza, tunaingia uwanjani, kwa sababu sisi Hamas wanasema tumejipanga kwa vita hivi, hivi ni vita vya muda mrefu. Tumeamua sisi, tumechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba vita hivi vya sasa ndio vita vyetu vya mwisho.